Za jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka halmashauri zote kutunga sheria ambazo zitakuwa rafiki kwa wachimbaji wadogo wa madini kwa kuhakikisha wanashirikisha wadau katika mapendekezo ya utungaji wa sheria hizo. Waziri Mkuu ameyasema hayo katika ufunguzi wa kongamano la wachimbaji wadogo wa madini na mkutano mkuu wa shirikisho la vyama vya wachimbaji wadogo wa madini FEMATA ambalo limefanyika jijini Mwanza. Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza Adam Malima ameiomba Wizara ya Madini na shirikisho la vyama vya wachimbaji wadogo wa madini FEMATA kuja kufanya kongamano hilo la mwaka 2024 mkoani humo na kuwaomba washiriki wote kuhakikisha kuwa wanatembelea vivutio vya utalii vilivyopo jijini Mwanza ikiwemo kisiwa cha Sanane na Mbinguni kilichopo Ukerewe.
Ndugu washiriki, nimesikia pia malalamiko kuhusu usafirishaji wa madini ya lithium, wale ambao tayari wameshayachimba na kuyafikisha bandarini. Nitoe rai kwenu, kuvuta subira kidogo tu. Tulipa kazi Wizara ya Madini kufanya tathmini kujua kwenye soko gharama yake kiasi gani. Wataalamu nadhani mko mwisho mwisho. Mheshimiwa Naibu Waziri, mmefikia hatua gani? Mnakamilisha sasa mwezi huu, leo tarehe ngapi? Tarehe bado siku ngapi? Mpaka 31. Ni lazima tufike huko. Si tumeanza muda mrefu. Ndio, nataka mapema watu wajue. Kuweka mzigo bandarini kuna charges nyingi sana. Kwa unaongezea gharama kubwa ambayo hawataimudu. Tukamilisha haraka ili watu waanze kusafirisha kama mmetoa vibali, na watu wanataka kusafirisha wengine waanze kuchimba iweze kwenda. Kwanza nianze sana kwa kuwapongeza wachimbaji wadogo kwa kutimiza wajibu wenu wa kulipa kodi kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini serikali imewasikia pia kuhusu tozo na kodi na tayari imeshaunda kikosi kazi kupitia Mamlaka ya Mapato ya Tanzania kwa ajili ya kukusanya maoni ya wachimbaji wadogo. Na TRA kama si wa kitaifa basi wa mkoa, mko hapa. TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waite waje hapa, waje waeleze hatua iliyofikiwa ya kile kikosi kazi, tuone maeneo, lakini pia waseme maeneo ambayo yana kero. Rais wetu ameshatoa msisitizo kwenye eneo hili lifanyiwe kazi sana. Wizara, endeleeni ili eneo hili, angalieni aina za kodi, na kipindi hiki ni cha bajeti. Kwa hiyo ni rahisi sana kama kuna kodi ambayo ilikuwa iliingia kwenye sheria, ingia kwenye makusanyo, na kwa kuwa tunaenda na Wizara ya Fedha bado ni muhimu tu ikachakatwa sasa iingie kule na wadau wenyewe ndio hao. Lakini vile vile kuwa na swala la tozo na ushuru kutoka kwenye mamlaka mbalimbali zikiwemo halmashauri zetu. Wastahiki mamea mko hapa na wenyeviti wa halmashauri, na waelekeza mamea, nyie ndio mnatunga sheria ndogo. Mnapotunga sheria ndogo mnajifungia wenyewe, mnaamua wenyewe bila kuangalia huko site kukoje. Fanyeni kama bunge. Bunge linapotaka kutunga sheria, ukishatengeneza mapendekezo unawaita wadau wa sekta hiyo ya sheria ambao wataitumia hiyo sheria, ambao wanaweza kuathirika kama anavunja sheria hiyo. Mnawashirikisha, mnasikia na wao, mnaridhika nyie wadau na nyie watunga sheria, mnaipeleka. Kwa na nyie wa sheria ndogo halmashauri, msijifungie madiwani tu na wataalamu mkatengeneza sheria alafu mnaenda kuingiza mtaani, mnaanza kukera watu. Kama mnatunga sheria ya sheria ndogo ya ruhusu tozo kwenye madini, washirikisheni. FEMATA ipo na vyama vya madini viko kwenye halmashauri zetu, waiteni kwenye halmashauri yetu na sheria hii, wao waipitie, waone, wawasihi, ili mkiliweka litaleta athari hii na nyie mtaona mantiki hiyo, alafu mnaweka sheria rafiki. Mnapotekeleza hakuna mvunjaji. Sasa msije mkawa mnakaa kama tu mmekaa mahali fulani unatega, akikosea ndio unakimbia naye. Hakuna kutegeana hapa. Tufanye mambo shirikishi. Wakurugenzi mpo hapa, libebeni hili. Tafuteni mfumo bora wa kuweka tozo. Tunajua mnataka mapato, tupitie tozo ambazo zinawakera wananchi wetu, tuone namna ya kuzipunguza, lakini pia zile kero ambazo zinawakera wachimbaji wetu wadogo, ili waingie zaidi kwenye fani hii na iwapatie mapato zaidi. Wakipata punguzo, wakiwa wengi, tunapata zaidi. Serikali imeendelea kutenga maeneo kwa ajili ya wachimbaji wadogo na kurasimisha maeneo yenye mlipuko ya madini kwenye maana lugha ambayo mmeizoea mnaita rush.
Wakala wa Jiolojia, fanyeni tafiti za madini kama nilivyoeleza awali, tena ziwe za kimkakati ili kuwasaidia Watanzania kufanya shughuli zao kwa tija, lakini pia kuzisaidia halmashauri zetu kupanga matumizi sahihi ya ardhi yao. Ziara za mara kwa mara za waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kwa wachimbaji wadogo kwenye maeneo yenu ni muhimu zaidi. Halmashauri zote nchini, hasa zenye migodi, kuitumia fursa ya uwepo wa migodi hiyo katika maeneo yenu kukusanya mapato yanayotokana na chatu, lakini mapato hayo yanayopatikana kwenye madini hayo iwe ni chachu ya kuleta maendeleo yenye tija kwenye maeneo yenu kwa maslahi ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mchango wa sekta ya madini kwenye pato la taifa umeongezeka kutoka asilimia 7.7 miaka miwili iliyopita hadi asilimia 9.7, na sisi katika mkoa wa Mwanza pia tuna mchango mkubwa katika kufikia malengo hayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama kauli mbiu ya Wiki ya Madini inavyosema, amani iliyoko Tanzania itumike kuwa fursa ya kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini ya Afrika. Naomba niwahakikishie kwamba na sisi pia katika mkoa wa Mwanza tumeizingatia hiyo kauli mbiu na maendeleo ya sekta ya madini katika mkoa wetu inajidhihirisha katika uwekezaji wa viwango mbalimbali unaoendelea katika mkoa wa Mwanza katika sekta ya madini. Hivi karibuni serikali ya mkoa imepokea mpango wa uhamishaji watu, Resettlement Action Plan, na tumeujadili kwa pamoja na kampuni hiyo ya uwekezaji. Tumekaa muda tunaujadiliana na vile vipengele vyote ambavyo kwa mara nyingi tunaona kwenye maeneo mengine yanaleta shida baadaye wakati wa hatua za utekelezaji wa mgodi, sisi tumeamua tukabiliane nazo kabisa ili mgodi wetu ukianza uanze, na tumejifunza kwa changamoto za wenzetu. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana kwa ushirikishwaji wa mapema ambao umewezeshwa na sheria za nchi hii, lakini pia na ushirikiano tunaopata kutoka Wizara Mama ya Wizara ya Madini. Nachukua fursa hii kuiomba Wizara ya Madini na Shirikisho la Vyama, ikiwapendeza, mwaka ujao Wiki ya Madini ambayo imefanyika kwa mara ya kwanza mwaka huu na kongamano hili litakalofuata mwakani lifanyike tena mkoa wa Mwanza.